Mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti amekashifu mbinu iliyotumiwa na wanahabari kuandaa makala iliyohusisha polisi na kuenezwa kwa bunduki haramu nchini. Hata hivyo, Kinoti amekiri kwamba kuna maafisa wa usalama wanaoiletea sifa mbaya idara ya polisi japo wanaadhibiwa kisheria. Licha ya kukana kwamba bunduki iliyohusika katika taarifa hiyo ilikuwa ya polisi, DCI walikuwa na wakati mgumu kueleza zinakotoka bunduki haramu na sare za polisi mikononi mwa wahalifu. Kinoti sasa anawataka wakuu wa runinga ya Citizen kufika DCI kutoa taarifa zaidi kuhusu makala yao.
Taarifa ya Silaha Mitaani ilikuwa ajenda kuu katika kikao cha wanahabari kilichoandaliwa kwenye makao makuu ya DCI Nairobi.
At any given time, I don't know when I was ever approached, the Inspector General was ever approached for us to collaborate in this kind of operation. This was a fantastic job.
Kutokana na ripoti hiyo na kusalimishwa kwa bidhaa ambazo zilipatikana kwenye uchunguzi huo wa mwaka mmoja, maafisa wa DCI sasa wanawataka wakuu wa runinga hiyo kufika mbele yao.
They have committed themselves in a letter which they surrendered the weapons and the uniforms which were gathered to us here. And if you see this letter, the entire story was that the police were behind this and the ones who gave out the weapons and the uniform. We were the accused.
Aidha, polisi wamepuuza dhana kwamba hatua ya kuwaita wakuu wa stesheni hiyo ni njia ya kukandamiza uhuru wa wanahabari.
All these, most of the farms which are recovered by police officers, they are recovered through informers. Have we ever revealed a single informer? But we must stand the test of law.
Huku uchunguzi ukiendelea, mkuu wa DCI sasa anasema kwamba kuna baadhi ya silaha ambazo zinaingia nchini kupitia mipaka na mataifa jirani, na ni jambo ambalo anasema sasa idara ya polisi inachunguza kwa kina.
This firearm does not belong to the government or to the police. From my experience as an examiner, this type of firearms, we get them from the northern eastern parts, parts of Rift Valley, especially from the Castro rustling areas.
Silaha kama hizi hurejeshwa kwa serikali ambapo hatua kadhaa huchukuliwa. Polisi wanasema kila siku kuna utaratibu unaofuatwa na maafisa wa usalama kabla ya kukabidhiwa bunduki na wakati wa kurejesha ghalani. Na kuhusu sare zilizodaiwa kununuliwa kutoka kwa polisi,
Even in the uniform, at this uniform were given the police. Nobody will dispute about the recovery because they are here in press. That's why we brought them here, isn't it? But now when you say they were given by a police officer, even if now you are, I mean, given the advantage of not disclosing yourselves. Remember also police officers, do you know we are governed by the law?
Leila Mohamed, NTV.